Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, dereva mmoja wa basi alipoteza mwelekeo alipokuwa akijaribu kulipita basi lililokuwa mbele yake lililokuwa limebeba wanafunzi. Katika ajali hiyo, mwalimu wa Trinity Academy alinaswa kwenye vyuma vya basi na juhudi za wakazi kumwokoa ziliambulia patupu. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya Kerugoya. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali za eneo la Kirinyaga Magharibi, huku mabaki ya mabasi hayo yakipelekwa katika kituo cha polisi cha Sagana. Uchunguzi wa ajali hiyo umeanzishwa. Ni ajali inayojiri siku chache tu baada ya ajali nyingine iliyohusisha basi la Chuo Kikuu cha Pwani kutokea katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, ambapo watu 17 walipoteza maisha. Na huku msimu wa Pasaka ukiwadia, serikali imeweka mikakati zaidi ili kuimarisha usalama barabarani. Kwa mujibu wa takwimu zilizotangazwa na Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen mapema wiki hii, watu 1072 wamefariki kutokana na ajali barabarani katika miezi mitatu ya kwanza mwaka huu. Madereva wametakiwa wawe makini zaidi barabarani, hasa katika msimu wa Pasaka unaowadia. Busara Naman, K24, saa 1.